Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Leo katika mwezi saba, mwezi mtukufu Ramadhani wa pili la kwanza, tuko katika mlango babu adhkarihi inda iradatihi al-khuruj min baitihi, inda iradatihi al-khuruj min baitihi. Mlango huu wa dhikri zake yule msafiri wakati wa kutoka kwake, wakati wa kutaka kwake, wakati wa kutaka kwake, inda iradati, wakati wa kutaka kwake, al-khuruja, kutoka, min baitihi, nyumbani kwake. Yustahabu, inapendekezwa, lahu, kwake yeye, inda iradatihi al-khuruja, wakati wa kutaka kutoka, an yusalli rak'ataini, kusali rakaa mbili. Wewe unataka kusafiri, basi inapendekezwa sunna kusali nyumbani rakaa mbili. Bihadithi al-Mut'im lil-Miqdam as-sahabi radiyallahu anhu. Hii chapa zamani imeandikwa ni hadithi al-Muqattam. Hii kuna watu wameandikwa neno hivyo, huyu ni al-Mut'im, mtu arekebishe al-Mut'im lil-Miqdam kama alivyoeleza. Qala Ibn Allan fi sharh al-Adhkar, qala al-Hafidh huwa, anasema huwa sahwun nasha an tashhif, hii ni sahwu, watu wageuze neno. Inama huwa al-Mut'im bisukuni tai wa kasri al-aini. Naam, al-Mut'im radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema, ma khallafa ahadun inda ahlihi afdala min rak'atayn yarka'uhuma indahum hina yuridu safaran. Ma khallafa ahadun, hakuacha nyuma yoyote, inda ahlihi, kwa watu wake nyumbani, afdala, kilo bora, min rak'atayn, kuliko raka mbili, yarka'uhuma, anarukuu, yani anaswali raka mbili hizo, indahum, kwa wao nyumbani hapo, hina yuridu safaran, wakati anataka kusafiri. Wakati anataka kusafiri kuswali raka mbili nyumbani, basi umeacha khairi kubwa. Na siku zote katika darasa zetu za siku za kawaida, darasa za siku zetu za kawaida sio za Ramadhani, tumesoma na kitabu cha Riyadhus Salihin cha huyu al-Imam An-Nawawi rahimahullah, kwamba swala za sunna ukiswali nyumbani kuna khairi kubwa inaingia na baraka kubwa inaingia ndani ya nyumba, na wale watu wa nyumba inawapata. Wewe bwana wa nyumba unaswali kwako, unafahamu swala za sunna hizi. Rawahu Tabrani, hadithi amepokea Imam Tabrani. Qala baadhi ashabina rahimahumullah, amesema baadhi ya ashabi Shafi'i, yustahabu, inapendekezwa, an yaqraa fil ula, kusoma baada katika raka ya kwanza, minhuma, katika raka mbili hizo, baada al-Fatihati, baada ya kumaliza kusoma suratul Fatiha, inasema kufanya nini? Qul ya ayyuhal kafirun, kusoma qul ya ayyuhal kafirun. Wa fi thaniya, na katika raka ya pili, qul huwallahu ahad, kusoma qul huwallahu ahad. Na sura mbili hizi ni sunna katika swala zake mtu za sunna zote ambazo hazijaja nasi kusoma sura maalum, basi sunna mtu asome hizi qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad, sunna zote.
Usijuaje maadamu hazina nasi kusoma sura maalum ndani, basi sunna kusoma sura hizi, kwa sababu ukisoma sura mbili hizi unaandikiwa kwamba baraatu minan nifaqi, na kuepushwa na moto. Unaandikiwa kwamba umetakasika, huna unafiki wewe, na pia ni mtu wa pepo, kuepushwa na moto. Ndio uradi wako ndio kusoma kul ya kafirun na qul huwallahu baada ya kumaliza kusoma suratul Fatiha. Kwa hiyo hizi ni sura kubwa, na hii qul huwallahu sawa sawa kama umesoma thuluth ya Qur'ani. Qur'ani juzuu 30, ukisoma qul huwallahu moja kama umesoma juzuu 10 ndio thuluthu. Na qul ya ayyuhal kafirun ni kama robo ya Qur'ani. Qul ya ayyuhal kafirun kama unasoma robo ya Qur'ani, juzuu 7.5. Juzuu 7.5 umesoma. Basi ukisoma hizo wewe katika sunna zako unapata fadhila nyingi kweli kweli. Achilia mbali na hizo daraja nyingine kubwa ambazo mtu ametakaswa kwamba hana unafiki na kwamba ataepushwa na moto. Waqala baadhum, wamesema baadhi yao, yaqra'u fil ula ba'da al-fatihati qul a'udhu birabbil falaq. Wengine wanasema hapana, atasoma katika raka ya kwanza baada ya kumaliza kusoma suratul Fatiha atasoma qul a'udhu birabbil falaq. Wa fi thaniyati, na katika raka ya pili qul a'udhu birabbin nas, kusoma sura mbili hizo, qul a'udhu birabbin nas. Na sura mbili hizi ni sura kubwa fupi, lakini zina kinga kubwa. Ukisoma hizo pia utakuwa umejilinda kwa Mwenyezi Mungu, wewe na watu wako ndani ya nyumba, wakati wewe ndio unatoka sasa. Umejilinda kwa Mwenyezi Mungu, sababu hizi ni sura kubwa hizi za kujilinda kwa Mwenyezi Mungu na shari. Fa idha sallama, sasa akimaliza akatoa salamu, qaraa ayatal kursi, atasoma ayatul kursi. Na hii ni aya kubwa, hakuna aya iliyokuwa tukufu ndani ya Qur'ani kama hii ayatul kursi. Aya hii ina faida kubwa. Naam, aya hii ina faida kubwa. Faqad jaa, hakika basi imekuja, anna man qaraa ayatal kursi qabla khurujihi min manzilihi, kwamba mwenye kuisoma ayatul kursi kabla ya kutoka kwake kwenye nyumba yake, lam yusibhu shay'un yakrahuhu hatta yarji'a, halitompata jambo au kitu ambacho yeye anachukia kitu kama hicho mpaka arejee. Hii si lazima safari, siku zote wewe kwako humo ndani, ukitoka tu ukaisoma hii ayatul kursi, basi fadhila zake ndio hizo, kwamba halitokupata la kukuchukiza wewe ukachukia huko njiani katika safari yako mpaka urejee kuisoma hii ayatul kursi. Na kwamba hii ayatul kursi ina fadhila kubwa, ni kinga kubwa wewe ukisoma kwako usiku wakati wa kulala, hutoingiliwa na wezi au jambo lolote. Shetani pia hatoingia ndani ya nyumba hiyo uliokuwemo wewe. Hebu ambia ufunge mlango, ambia ufunge mlango, funga mlango. Naam. Na kwamba hii ayatul kursi fadhila zake ukiisoma baada ya kila sala, hizi sala tano za faradhi, basi hakuna kilichokuzuia kuingia peponi ila ni mauti. Kusoma ayatul kursi baada ya sala tano hizi za faradhi, kila ukimaliza kuswali sala fardhi ukawa unasoma ayatul kursi, hakuna kilichokuzuia wewe kuingia peponi isipokuwa ni mauti, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia ayatul kursi hii ukiisoma kabla, yani baina adhana na iqama, ukaisoma hii ayatul kursi baina adhana na iqama ukaisoma, basi Mwenyezi Mungu hukukufuria dhambi zako za kipindi cha swala kilichopita kile mpaka hichi kipindi sasa wewe unataka kuswali. Mathalan adhuhuri, sasa hivi ushaswali, inakuja la asiri, pakiadhiniwa la asiri, maliza ukaswali sunna zako, ukasoma nyiradi zako, ukasoma na hii ayatul kursi, basi dhambi zilizopita kuanzia wakati wa dhuhuri mpaka la asiri Mwenyezi Mungu anakusamehe. Mwenyezi Mungu anakusamehe dhambi zako.
Basi kila kipindi kwa utafanya ihtimamu kufanya hivyo, basi jua unapumzisha mizigo na unajiachilia mbali na thawabu, na thawabu unaandikiwa. Hayo mambo mbali tu, na thawabu pia unaandikiwa. Wayustahabu, na inapendekezwa an yaqraa surata liilafi Quraishin, kusoma suratu liilafi Quraish. Faqad qala al-Imamu as-Sayyid al-Jalil Abu al-Hasan al-Quzwaini الفقيه الشافعي صاحب الكرامات الظاهرة والأحوال الباهرة والمعارف المتظاهرة رحمه الله. Bwana huyu kasema innahu, anasema hakika al-nashani, innahu anasema hakika hiyo suratu hii Liilafi Quraish, innahu hii Liilafi Quraish amanu min kulli su, ni amani ya kila ovu, kila jambo la ubaya. Isoma hii wakati unakwenda safari, basi ni amani. Basi wewe huoni aliyomo ndani. Mwenyezi Mungu anasema liilafi Quraishin, kuzoea kwa Makureshi, ilafihim, kuzoea kwao, rihlata shitai wa saifi, safari ya kusi na kaskazi, falyabudu rabba hadha albayt, basi wamwabudu bwana nyumba hii, yani Mwenyezi Mungu bwana nyumba ile Alkaaba, alladhi at'amahum, ambaye anawalisha wao min juu, kutokana na njaa, wa amanahum, na anawapa amani wao min khofu, na hofu. Wao wasafiri wale wa ndani ya ile Baladul Amin, mji wa Makka, Makureshi wakisafiri wakipita na misafara yao katika njia ya mingine katika miji huko, watu wakiwaheshimu watu wa mji wa nyumba ya Mwenyezi Mungu hawa watu wa mji mtukufu wa Makka wakiwekea heshima Makureshi. Sasa Mwenyezi Mungu ashusha sura nzima japo kwa mfupi ya kuwaambia Makureshi hao kwamba kuzoea kwao safari zao zile wakati wa kusi na kaskazi, wanakwenda huku wakirudi huku, majiani huko katika miji wakipita, watu wanaheshimu na kuwekea adabu kwamba watu wanatoka katika mji mtukufu wa Maka. Sasa kwa nini ikiwa wamewekwa heshima na watu wenzao, kwa nini wasimwabudu Mwenyezi Mungu? Ndio aliwapa heshima kama hiyo, wakaheshimiwa wakatukuzwa. Tena Mwenyezi Mungu ambaye anawalisha wao kutokana na njaa, mji wao hakuoti kitu chochote kiote, maji yalikuwa hamna, yakatoka hayo maji ya Zamzam, maji matukufu hakuna kokote duniani maji kama hayo, maji ambayo yanatoka peponi. Akawapa cha kuwapa, akamtoa Mtume sala salam aliokuwa mbora kuliko mitume yote, akawapa sharafu kubwa, lakini hawakujifahamu. Naona kwa hivyo, na hii sura Liilafi Quraish ni sura kubwa, mtu akisoma atapata amani ndani ya safari yake. Kapanda ndege, ndege ile haitotekwa na irhab, makundi la matourist wakubabaisheni, kama mabasi na safiri, kama ndani ya meli, meli haitozama, ili mradi humo ndani ya amani. Soma hii sura Liilafi Quraish. Naam, asidharau mtu aisome hii akienda safari. Qala Abu Tahir ibn Jahshawayh rahimahullah, na huyo amesema Abu Tahir ibn Jahshawayh anasema aradtu safaran, nimetaka kusafiri mimi, wa kuntu khaifan minhu, nikawa na mwenye kuogopa mimi na hiyo safari. Nimetaka kusafiri lakini sasa safari ikanitia wasiwasi, nikawa na hofu. Fadakhaltu ila al-Quzwaini, nikaingia kwa huyu al-Quzwaini, huyu as-Sayyid huyu Abu al-Hasan al-Quzwaini, mtajo wa vitabu vya fiqh, huyu ni faqih mkubwa rahimahullah. As'aluhu duaa, nimekwenda kwake namtaka dua mwambia na safari kwa hivyo niombee dua. Faqala li, akanambia mimi, ibtidaa min qibali nafsihi, hali ya kuanza kwa upande wa nafsi yake, kasema hivi: man arada safaran, aliyetaka kusafiri, fafazaa min aduwin au fafazaa min aduwin, fafazaa min aduwin, akafadhaika, maana yake akawa na hofu kutokana na adui yoyote yule, au wahshin, au kupatwa na kinyezi.
Maana yake kupatwa kama na unyonge ndani ya safari, na safari unamtia upweke, hajasikuwa na raha ndani ya safari yake, ndio wahshin, kinyezi. Maana yake kuwa na upweke, kuwa na unyonge. Faliyaqra lilafi Quraishin, mtu basi nasome lilafi Quraish, atajisikia na amani kabisa. Fa innaha amanu min kulli su, akasema hakika hiyo suratu Quraish ndio hiyo lilafi Quraish ni amani kutokana na kila jambo la uovu la ubaya. Anasema faqaratuha, nikaisoma huyu Abu Tahir ibn Jahshawi rahimahullah, anasema faqaratuha, nikaisoma, falam ya'rud li aridun hatta al'an, alijanizukia lenye kuzuka mpaka hivi sasa. Wakati anasimulia kueleza maneno hayo hakuwa na hofu tena, kwa sababu ya kusoma suratu Lilafi Quraish. Wa yustahabu, na inapendekezwa, idha faragha min hadhihi alqiraati, akimaliza mtu kusoma hii kisomo kama hiki, an yad'ua bi ikhlasin wa riqqatin, aombe kwa ikhlas, kwa kumtakasia Mwenyezi Mungu na kwa upole. Wa min ahsana ma yaqul, na katika lilokuwa zuri mno katika ambayo mtu atakayosema, Allahumma bika astainu wa alayka atawakkalu Allahumma dhallil li su'ubata amri wa sahil alayya mashaqqata safari warzuqni min alkhairi akthara mimma atlubu wasrif anni kulla sharrin rabbi shrah li sadri wayassir li amri Allahumma inni astahfidhuka wa astawdi'uka nafsi wa dini wa ahli wa aqaribi wa kulla ma an'amta alayya wa alayhim bi min akhiratin wa dunya fahfadhna ajma'ina min kulli su'in ya karim. Asome dua hiyo, naweza kuandika, iandike, basi tuandike pia picha kwa simu yako. Dua hiyo nzuri sana na tafsiri yake ndio hii inakuja inshallah taala. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, bika astainu, kwa ajili yako wewe mimi nataka msaada, wa alaika atawakkalu, na kwako wewe mimi nategemea. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, dhallil li su'ubata amri, dhalimisha nidhalimishie mimi tabu ya jambo langu, isiwe tabu maana yake mambo mepesi ndio kumdhalilishia. Wasahil alayya mashaqqata safari, na unifanyie sahali, unifanyie wepesi juu yangu uzito wa safari yangu. Warzuqni min alkhairi, na uniruzuku mimi katika khairi, akthara mimma atlubu, zaidi au wingi zaidi kuliko vile namna mimi nitakavyo. Mimi nimeona tunataka na kwenda safari yangu, malengo yangu kitu kadha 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 kadha, lakini najua wewe ukiniandikia mimi kupata khairi kuliko ninataka, basi nitafaidika kweli kweli na itakuwa na manufaa makubwa kwangu. Basi ndio namuomba Mwenyezi Mungu kwa dua kama hiyo, dua kubwa hiyo. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, na naam, wasrif anni, na niepushie mimi, niondoshie mimi kula sharrin, kila jambo la shari. Rabbi shrah li sadri, e Bwana wangu nikunjulie mimi kifua changu, moyo wangu tulizane. Wayassir li amri, unifanyie wepesi mimi jambo langu. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni, hakika yangu mimi, astahfidhuka, na kutaka hifadhi wewe, na kutaka unihifadhi manake. Wastaudiuka, na naweka kwako wewe amana, wadia, nafsi yangu, wa dini, na dini yangu, wa ahli, na ahli yangu, yani mke na watoto, wa aqaribi, na jamaa zangu wa karibu, wa kullama, na kila ambalo an'amta alayya, umeneemesha juu yangu, wa alaihim, na wao juu yao, bihi, kwa jambo kama hilo, min akhiratin wa dunya, kutokana na jambo la kiakhira na jambo la kidunia, dua kubwa. Fahfadhna, basi tuhifadhi, ajma'in, sote, min kulli su'in, kutokana na kila la ubaya, ya karim, ewe mkarimu. Dua nzuri sana. Wayaftatihu, na afungue dua yake, wayaftatihu duaahu, na afungue dua yake, wayakhtimuhu, Na hitimisha malizie dua yake bitahmidi lillahi ta'ala, kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu mtukufu. Yani mwanzo unaomba dua uanze kusema alhamdulillahi rabbil alamin, na mwisho ukimaliza pia useme alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam. Pia dua ukianza mwanzo kusema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Pia na ukimaliza utasema alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Hizi zote hizi zinapelekea dua yako isinase njiani kwamba iende moja kwa moja Mungu aipokee, sababu kwamba umemhimidi Mwenyezi Mungu mwanzo wa dua na umemsalia Mtume sana mwanzo wa dua, kisha umemaliza dua ukamhimidi tena Mwenyezi Mungu mwisho wa dua na ukamsalia Mtume wake sallallahu alaihi wasallam mwisho wa dua. Hivi vitu vinasaidia kupeleka dua ipokelewe na ujibiwe. Wa idha nahadha min julusi, sasa akiinuka katika kukaa kwake, amekaa pahala sasa anainuka anatoka kwenda safari, faliyaqul ma rawainahu, aseme haya ambayo tumeyapokea sisi. An Anas radhiyallahu anhu, natokana bwana Anas Mwenyezi Mungu amwenye radhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam lam yurid safaran, hakutaka safari, yani hakutaka kusafiri, illa qala hina yanhadhu min julusihi, isipokuwa husema wakati wa kuinuka kwake kutoka wakati wa kuinuka kwake kutoka katika kikao chake, min julusi, katika kukaa kwake, usema hivi: Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, usema neno haya: Allahumma ilayka tawajjahtu wa bika i'tasamtu wa bika i'tasamtu Allahumma kfini ma hammani wa ma la ahtamu lahu Allahumma zawwidni taqwa, Allahumma zawwidni taqwa waghfir li dhanbi wawajjihni lilkhairi aynama tawajjahtu wawajjihni lilkhairi aynama tawajjahtu. Dua hiyo akisoma wakati sasa nainuka na kutoka kwenda zake safari. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ilaika tawajjahtu, kwako wewe nimeelekea, wa bika atasamtu, na kwa ajili yako mimi nimetaka hifadhi na nimejihifadhi, maana kwako wewe mimi nimejihifadhi. Itasamtu, nimejihifadhi. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ikfini ma hammani, niepushie mimi na yale amenitia hamu mimi. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ikfini, niepushie mimi ma hammani, yalionitia hamu mimi. Hamu ni jambo ambalo wewe una safari, hujui utapatwa na nini njiani. Sasa safari unakuwa una hamu. Mtu pengine safari yake ya kwanza anatoka nje ya mji, anakwenda safari ya mbali, anakuwa na hamu, hajui njiani atakutana na mambo gani, wasiwasi, tuna wahsha, ndio hiyo hamu. Wama la ahtamu lahu, na niepushie na lile ambalo mimi sikuwa na ihtimamu nalo jambo hilo. Maanake wa Allahumma kfini wama la ahtamu lahu, na lile ambalo mimi sijalifanyia ihtimamu jambo kama hilo, kulifanyia himma. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, zawidni taqwa, nizawadie mimi takwa, nipe zawadi ya takwa katika safari yangu. Allahumma zawidni taqwa, e Mwenyezi Mungu nizawadie mimi takwa. Waghfirli dhambi, na unisamee dhambi zangu. Dua zote mtu akiomba, kila dua utakuta mtu alafu anaomba Mwenyezi Mungu msamaha. Hizi istighfari na toba ndio inampelekea mtu kujibiwa mambo yake na kuwekewa vizuri mambo yake. Kwa unamuomba msamaha Mwenyezi Mungu kila wakati. Na tunakuwa tunajisahau sisi. Kama huu mwezi wa toba, mtu akae kitako saa alete toba, tunakuwa hata habari hatuna. Tunatosheka na hizi nyiradi tu hizi. Naona mtu ndio kishafanya toba, akasoma Qur'ani, kafanyaje? Huyu mwezi make mtu akaya sawa analia sana, naomba toba kweli kweli kwa madhambi yote yaliyopita katika muda uliomtangulia, na ajione kwamba sasa hana muda tena. Sasa shetani hutubabaisha, tunajiona kama hii toba ni kitu kama kitu cha kawaida tu, ni kitu chepesi labda. Ni toba ni kitu kizito, mtu lazima atie azimie ndani ya moyo wake kurudi kwa Mungu. Sasa hizi dua hizi Kila pale utaona imepachukua nyuma mtu atake msamaha, waghfirli dhambi, nisamehe mimi dhambi zangu, kwa sababu ukiona madhambi safarini anaweza kukupata usio ataka. Dhambi tu, dhambi ni ukorofi kweli kweli, mtu kuwa na dhambi mambo yatakuwa anataka yote pengine asiwe sababu ya dhambi tu, alafu tena anajiuliza, mbona safari yangu imepanguka panguka namna hii, imevurugika vurugika na ukorofi. Dhambi hizo. Lakini saa zote sisi tunajichukulia nia nzuri na nia na dhana nzuri, kwamba sisi bado wema, sisi hatuna madhambi, tuko wazuri. Haya ndio matatizo yetu. Waghfirli dhambi, nisamehe mimi dhambi zangu. Wawajjihni lilkhairi, nielekeze mimi kwa khairi. Aina ma tawajjahtu, popote ambapo mimi nimeelekea, kokote nitakapokuwa naelekea, basi nielekeze mimi kwamba nielekea katika khairi. Wawajjihni, nielekeze mimi lilkhairi, kwa khairi. Aina ma tawajjahtu, popote kule ambapo nimeelekea. Hapo ndio mwisho wa mlango huu ambao mtu sasa ikiwa ndio anataka kutoka kwenda katika nyumba yake aseme dua kama hizi kwa mipangilio kama hivi. Kwa hivyo kitabu hichi kimekusanya kheri kubwa ambazo si rahisi wewe kupata mambo kama haya. Hivi vitu hivi vimetawanyika tawanyika ndani ya vitabu. Huyu bwana akatukusanyia pamoja, ili mradi kitabu hichi wewe wakati wote unataka unacho mkononi, una jambo ila humu ndani wewe unalihitaji, una jambo lako na harakati zako hizo unazofanya wewe toka asubuhi mpaka usiku, ila humu utakuta kimo unachokitaka. Sasa ukiwa uko mjini, ukiwa uko safarini, tazama mambo tu darasa iliyopita, ba unataka kwenda kuwinda, unataka kwenda kusui kufanya kitu gani si yote yale, unataka kuchunga wanyama, yote yamo. Hasa kuna jambo imebakia katika harakati zako. Kwa hivyo hichi kitabu kikubwa sana, mpaka akafikia kusema biidara washtari al-adhkara. Maneno haya sahihi sana kwa pahala pake hapo. Uza nyumba ununue kitabu cha adhkari. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.